Ujumbe huu wa wiki unahusu kwa nini Kristo lazima awe kitovu cha mioyo yetu. Kwa hivyo, katika utangulizi, sababu kwa nini Kristo lazima awe kitovu cha mioyo yetu ni kwa sababu tunahitaji kujua shida halisi. Na watu wana shida yao wenyewe kama shida ya kifedha, shida za kifamilia au shida za nchi zao. Na watu wengi hawajui shida hii ilianzia wapi au jinsi ya kutatua shida hizi. Na ni neno tu la Mungu ambalo ni Biblia linaweza kueleza sababu na jibu lake. Kwa hivyo, shida ambayo tunaona sio shida halisi, lakini shida ambazo hatuwezi kuona ni shida halisi. Na shida hii ambayo mwanadamu hawezi kutatua tunaita dhambi ya asili au shida ya kimsingi. Ikiwa watu wanakubali au hawakubali, wote wanaondoka chini ya hatima yao wenyewe. Na hii ndiyo shida ambayo watu katika ulimwengu huu wote wanayo kabla hata hawajazaliwa. Na katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, naye walifanya dhambi. Na katika Warumi 3 mstari wa 10, hakuna mwenye haki hata mmoja, kwa kuwa kila mtu amelaaniwa. Na katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 1 hadi 3, kwa sababu wamekufa kiroho, hawawezi kumjua Mungu wala kukutana na Mungu. Mwanadamu wa asili aliumbwa kuwa pamoja na Mungu, lakini baada ya kufanya dhambi ya kutotii neno la Mungu, wakawa watoto wa Shetani. Kuanzia wakati huo na kuendelea, watoto wa Mungu wanafuata na kufuata mwili bila kufuata neno la Mungu. Ndiyo maana mawazo na maamuzi yote wanayoyafanya ni dhidi ya Mungu ambayo ni maovu. Mwanadamu ambaye alipaswa kuwa na Mungu hawana chaguo ila kumfuata Shetani, na mwishowe wanaacha na kuishi maisha ya kuzimu. Na kwa sababu Mungu anaweza tu kutatua hii, ndiyo sababu tunahitaji kuwa katikati ya Kristo. Na hatumshikilii Kristo tu, lakini tunahitaji kuelewa kwa usahihi sababu kwa nini tunahitaji kushikilia Kristo tu. Na ikiwa hutamweka Kristo na Mungu katikati ya mioyo wetu, basi huna chaguo ila kufuata neno la watu na kufuata neno la ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo, maisha yako yote ya zamani yanakuwa makovu kwako. Na kwa ukweli kwamba ulizaliwa Afrika na huna asili katika familia yako, yote yanakuwa chuki na kulalamika kwa Mungu. Na ikiwa haujui mpango wa Mungu, badala ya kuelewa mpango wa Mungu, hatuelewi mpango wa Mungu, na kwa mawazo yangu mwenyewe na kiwango, hatuwezi kamwe kujua tunaenda wapi au tunaelekea wapi au tutafanya nini katika siku zijazo. Na leo ninakubariki ili uweze kutambua injili sahihi leo, ili uweze kumweka Kristo katikati ya mioyo wako, ili uweze kupata mpango wa Mungu kwa usahihi. Hata sasa hivi Mungu anatimiza neno lake, na aliumba ulimwengu huu kwa neno lake, na kwetu sisi ambao tumeokolewa mambo yanakwenda vizuri, sio majibu. Kinyume chake ambayo mambo hayafanyi kazi sio shida kabisa. Na wakati unapomwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, na wakati Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, ufalme wa Mungu unakuja. Na ukweli kwamba unajua maana ya jina la Yesu Kristo inamaanisha kwamba unamjua Mungu. Kristo wangu wa zamani Amewamaliza msalabani. Na kwa maisha yangu ya baadaye ameniita kama mwinjilisti na kama mmishonari. Hivi sasa mambo hayafanyi kazi na shida nilizo nazo zote ni za mimi kusimama kama mwinjilisti. Na Mungu ananiongoza kuondoka katikati ya neno na kituo cha Kristo. Na ikiwa unaenda kanisani bila kujua neno hili, ni sawa na kuabudu sanamu. Kuna aina mbili za watu ambao wanamfuata Yesu. Na wao ndio wanampenda Yesu kwa kuwaponya na kuwapa mikate. Na wao ndio wanaotarajiwa kuishi maisha ya furaha baada ya kumfuata Yesu. Na hata hivi sasa, wengi wanaenda kanisani ili kufanikiwa, kupokea uponyaji na kupata kitu wanachokitamani. Na kwa watu hawa ni sawa na kuabudu sanamu. Na ni sawa na kumwabudu shetani. Na wao ndio wanaotumia moyo na akili hiyo. Na wanawadanganya waumini wakisema kwamba ikiwa unamwamini Yesu utapokea uponyaji, utafanikiwa na hata utapata vitu vingine ambavyo unavitamani. Na watu hawa wakati Yesu aliteswa na kusulubiwa, wote wanamkimbia. Na hata wanafunzi, kwa sababu hawakujua shida halisi na suluhisho la kweli, walimkwepa Yesu. Na hiyo ni sawa na jinsi tunavyoishi hata sasa hivi. Ingawa tunasema tunamwamini Yesu na tunapuuza, na wakati mambo hayafanyi kazi na shida zinapokuja, tunachukia na tunaanza kulalamika kwa Mungu. Na tunaonekana kama tunamwamini Yesu, lakini hatumwamini kabisa shida halisi ya mtu na hata suluhisho. Kwa hivyo, kutembea kwa imani ni nini? Kutembea kwa imani ni kubadilisha alama mbaya, mzizi na hata asili kupitia Kristo tu. Na kwa kweli, nimepigilia misumari na kusulubiwa msalabani pamoja na Kristo. Na hivyo ndivyo shetani alivyowadanganya Adamu na Hawa. Na hivyo ndivyo shetani anavyotudanganya hata sasa. Na hata baada ya kupokea wokovu, bado anatudanganya kupitia mwelekeo na mwelekeo wa nyenzo na mwelekeo wa mafanikio. Na anatudanganya akifikiri kwamba fumbo, nyara ya Filemoni na hata uhalali ni Injili. Na anaendelea kutudanganya kwa kutufanya tuwe bwana wa maisha yetu badala ya Kristo. Ndiyo sababu hali yangu ya kiroho hailingani. Na kabla ya kuamini jambo fulani, unahitaji kujichunguza ikiwa kweli unamiliki Injili hii. Kilicho muhimu zaidi kuliko kufanya kazi zingine ni hali yako ya kiroho na kile unacho katikati ya mioyo wako. Na kwanza kabisa, una ushahidi ambao hutolewa kwa watoto wa Mungu. Na katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 24 kwamba tulipaswa kufa na kwa dhambi zetu tuliokolewa na Kristo na kupitia yeye tukawa watoto wa Mungu. Na huo ni wokovu na kuweza kuamini kuwa ni kwa neema ya Mungu. Kwa Kristo kufa msalabani, anabadilisha kabisa hatima yangu. Na sio kwa nguvu zangu mwenyewe niliweza kumwamini, lakini ni kwa neema ya Mungu kwamba niliweza kumwamini. Na kuna hamu moja tu ya shetani, na ni kuwafanya watu wasimjue maana ya Kristo na kuwafanya wasijue mafumbo ya kukubalika. Na ikiwa haujui hii, basi ni sawa na watu wengine wa kidini.
Na ikiwa huwezi kuamini hii, ni sawa na kutopokea wokovu. Hata ikiwa unatimiza uinjilishaji wa ulimwengu, ikiwa huwezi kuamini hii, basi wewe ni mgonjwa wa kiroho. Na katika maandiko tunayoyasoma, Paulo aliwaita waumini wake watoto na ndani ya kanisa. Waumini walikuwa wakipigana na kuwa na migogoro kwa sababu ya vitu vya kimwili na hawajui juu ya ukweli kwamba walikuwa wakiishi chini ya laana kabla ya kupokea wokovu. Na kwa neema ya Mungu tumepokea wokovu, lakini wamepoteza kabisa. Na ndiyo sababu walidanganywa na kile wanachokiona wakisema kwamba ni nani bora na ni nani mkuu. Na wamepoteza shukrani ya wokovu ambayo ilifanya hadhi yetu kutoka kwa kifo hadi uzima. Na kwa nini tunapaswa kuishi katikati ya Kristo? Kwa sababu shetani haogopi chochote, na Biblia inasema kwamba haki yetu ni kama kitambaa kichafu. Na bila Kristo hatuwezi kuokolewa kutoka kwa dhambi na laana zetu. Na mtu alisema kuwa ninaishi maisha ya unyofu, lakini kwetu hatuna uchaguo ila kupokea laana kwa kutenda dhambi. Na Mungu alijua hili na ndiyo sababu alikuja hapa duniani na alikuja kama Kristo na alikufa msalabani. Na watu ambao wametengwa na Mungu hawawezi kumjua Mungu wala kumjua wala kukutana na Mungu. Na ni sawa kwetu kama waumini kwamba hatuwezi kamwe kuishi maisha ya Mungu au maisha safi. Na Paulo ambaye alijua ukweli huu alikiri kwamba nimesulubiwa na Kristo, na kwa kile ninachoishi ni kwa imani ya kumwamini Kristo. Na hiyo ndiyo siri ya Kristo. Na uinjilisti ni kwangu kuanza kuwaombea watu ambao wanahusiana na shida zile zile. Na sio kuwaombea tu, unawatazama kwa macho ya mwili, lakini unawatazama katika macho ya Kristo. Na hayo ni macho ya kiroho. Na wale wanaojua mafumbo haya wanaweza kutumia mamlaka kufukuza pepo. Na utaanza kuona kwa nini umekuwa ukiteseka na kwa nini familia yako imekuwa ikiteseka. Ndiyo sababu ingawa watu wanakuambia usiombe, lakini huna chaguo ila kuomba. Na kuna jozi tatu katika aina tatu za watu. Na kwa wasioamini, mioyo yao, wacha tuseme wao ndio bwana wa maisha yao. Na wanafikiri wao ndio wanaoamua na kuishi jinsi wanavyotaka. Na hawahitaji Kristo. Na pia kuna wachungaji wanaofanya hivyo. Na hata kwa waumini, kwa sababu wao ndio bwana wa maisha yao, wanachukiana na wanapigana. Na hao walikuwa Mafarisayo na Wayahudi. Na kwao Yesu alisema, baba yenu ni Shetani na mnaishi na kufuata tamaa ya baba yenu. Wanajaribu kumwelewa Kristo na wanafikiri kwamba Kristo kwa urahisi. Na pili, katika mioyo ya waumini kuna mimi na wanamwamini Yesu Kristo. Hata hivyo, Kristo sio Bwana wao, lakini wao wenyewe ni mabwana wao. Na kama mtoto, kile wanachokipenda ni mafikirio ya ulimwengu, vitu vya kimwili na hata vitu ambavyo vinaonekana. Na kuna watu bora ambao shetani anawaona kuwa rahisi kuchezea. Na hiyo inaongoza kwa waumini. Moyoni mwao Kristo ndiye Bwana na wao hawana maoni yao wenyewe au mipango. Na wana ujuzi na uzoefu katika neno hili. Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa na maarifa na uzoefu mwingi. Na Paulo huyu alikiri katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi 8 akisema kwamba vitu vyote ambavyo nilikuwa navyo ninaviona kama takataka, na maarifa yote, historia na hata mafanikio ninayoyaona kama takataka mbele ya Kristo. Na kwa sababu ya mafanikio na maarifa hayo ya kidunia hakuweza kujua Kristo ni nani. Na katika mstari wa 9 hadi 10 kwamba alitaka kuishi maisha ya kupatikana katika Kristo. Na katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 kwamba alimuita mwenyewe kama kiumbe kipya. Na baraka kubwa ya watoto wa Mungu ni Roho Mtakatifu kuwa pamoja naye. Na anakuongoza kupitia neno. Na unaposhikilia agano hilo na kuomba, hapo ndipo Roho Mtakatifu anapofanya kazi. Na katika kitabu cha Wakorintho 1 mstari wa 18 kwamba wale ambao hawamjui Kristo wanachukuliwa kuwa wapumbavu, kwa sababu hawajui maana ya Kristo, kwa sababu baba yao ni Shetani. Na jambo la pili ambalo unahitaji kufanya ni kutupa na kuacha vitu visivyo sahihi ambavyo tunazo mioyoni mwetu, hali ambayo tunayo kabla ya kupokea hata wokovu. Na kama vile katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44 inasema ni ipi shetani alikuwa baba yetu, na mikakati 12 ambayo shetani alitumia kuwaangamiza watu. Hata ukitambua, unaweza kuanza mpya kutoka hapo. Bila kuonekana kwangu, isiyoonekana kwa nyenzo zetu wenyewe, isiyoonekana kwa mafanikio yetu ya kidunia, na kama matokeo, hata ikiwa tumepokea wokovu na ikiwa tunakubaliwa na shida ndogo, tunaanza kulalamika. Na kinyume chake, ikiwa vitu vidogo vinaanza kufanya kazi kinyume chake, tunaanza kufikiria kuwa hayo ndiyo mafanikio ya kweli. Ndiyo sababu tunakiri kwamba tunahitaji Kristo kila siku. Ninaamini kwamba Kristo ndiye mfalme wa kweli anayeharibu kazi ya shetani. Kwa kukiri tayari hapo awali, lakini ni muhimu kukiri kila siku. Ninaamini kwamba Kristo ndiye kuhani wa kweli ambaye ananiokoa kutoka kwa dhambi na laana ambayo inanifanya nisimjue Mungu. Na ninaamini kwamba Kristo ndiye nabii wa kweli ambaye alifungua njia ya kukutana na Mungu. Wakati huo anakuwa maisha yangu na nguvu zangu kila siku. Na kabla sijamjua Kristo huyu, nilihisi aibu kabla sijaenda kanisani nilipokuwa mdogo, kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa nadhifu kuliko mimi na wanaoishi bora kuliko mimi, hata kama hawaendi kanisani. Na nilipokuwa mtu mzima, niliona watu wakiishi vizuri ingawa hawaendi kanisani. Lakini siku moja, nilipogundua shida kamili na suluhisho kamili, nilianza kuona ulimwengu tofauti. Hata hivi sasa, sina mafanikio ambayo ulimwengu unazungumzia, na hata sasa hivi sasa sio ya kutosha kifedha. Na hivi sasa hakuna kitu ambacho ninaweza kujivunia, kwamba ninaweza kuona shida halisi baada ya watu wa siasa na wafanyabiashara. Na ninaweza kuona shida ya vijana na nina suluhisho lao. Na wengi hawaelewi inamaanisha nini. Na nilipokuwa nikizungumza juu ya Kristo, walikuwa wakiwadhihaki. Na sijali ikiwa wananidhihaki, kwa sababu bila neema ya Mungu hawawezi kujua hili. Na kamwe Mungu hakutumia watu mashuhuri kuokoa ulimwengu huu. Na kuna ushahidi, kuna watu wengi wenye akili katika kanisa kubwa. Na bado kulikuwa na shida zaidi katika kanisa hilo. Na kuna viongozi wengi bora, lakini pamoja na hata Korea kuna shida nyingi zinazoongezeka. Na ndiyo sababu tunahitaji kutafuta. Na ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, unahitaji kuuliza mpango kamili wa Mungu. Kwa nini Afrika inakabiliwa na shida? Kwa nini maisha ni magumu nchini Korea? Ni sawa na ni kwa sababu hawajui Injili. Na hata nikienda kanisani, kwa nini maisha yangu ni magumu sana? Ni kwa sababu haushikamani na haushikilii Kristo pekee, na ndiyo sababu Mungu anakuruhusu. Na ni Mungu anayekuruhusu kwa sababu ni muhimu kwako kurejesha Injili tu. Na ikiwa hautagundua Injili tu, na kwako kuwa na pesa nyingi ambayo inakufanya uzuie Injili. Na Afrika inahitaji nini kweli? Na familia yako inahitaji nini? Wanamhitaji Kristo tu. Na hata baada ya kumwamini Yesu Kristo, lakini hupati jibu lolote. Kuna mpango wa Mungu kabisa. Na ni kwako kutambua kwa usahihi tatizo la kweli la wewe na familia na kurejesha Injili tu. Na vivyo hivyo katika Afrika na hata Korea, sababu kwa nini wana matatizo ni kwa sababu hawajui hili. Na kama ushahidi, wachungaji hufanya ufisadi zaidi. Barani Afrika kuna wachungaji na wanasiasa zaidi, na bado wanafanya ufisadi zaidi. Na hii ni kwa sababu hawaelewi Injili tu na uinjilisti tu. Na walianguka katika Injili isiyo sahihi, ambayo wanafikiri wanajifikiria wenyewe tu. Ndiyo maana Mungu alikuwa akimtafuta mtu huyo mmoja, na huyo mtu alikuwa mabaki. Sio mabaki saba yalikuwa bora kwamba wangeweza kuokoa umri wao. Na kwa neema ya Mungu walitambua sababu ya kufanya Injili tu. Na kwa mtu huyo mmoja Mungu aliokoa enzi nzima. Kwa hivyo, wakati mwingine walikuwa watumwa, walikuwa mateka na walikuwa wakoloni, lakini hali yao ya kiroho ilikuwa kile cha kiroho. Watu ambao hawajui hili hawana chaguo ila kupigania nafsi zao na faida zao wenyewe. Na Daudi ambaye alijua mpango kamili wa Mungu, alikiri kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, kwamba sipaswi kuwa na wasiwasi. Na hakupendezwa na nafasi au mafanikio tunayoyataka. Lakini alipendezwa na uinjilishaji wa ulimwengu na Injili. Na wale ambao walijua mafumbo haya walitumiwa na Mungu. Jiulize, mpango wa Mungu kwangu ni nini? Kwamba sina nguvu yoyote ambayo haishikilii Injili tu, na ingawa nina wasiwasi lakini siombi. Na uinjilisti Ni mzigo kwangu na napenda vitu vya kimwili. Naomba uendelee kuuliza na kuomba na kufanya mazoezi madogo. Na kutoka hapo unasoma na kufanya ratiba yako. Na kutoka hapo utagundua kuwa unafanya mawazo yasiyo na maana na mambo yasiyo na maana. Na kuanzia wakati huo na kuendelea, ratiba ya wakati ambayo Mungu anajibu huanza, na tunafikiria kuwa mambo yanayofanya kazi vizuri na ndiyo majibu. Na kinyume chake kwamba mambo yanazidi kuwa magumu na shida zinakuja zaidi. Tunachukia na tunakimbia. Ili kupata agano ambalo Mungu amenipa, hilo ndilo jibu. Ndiyo maana majibu siyo majibu na shida siyo shida. Na ikiwa unashikilia agano, basi yote yaliyopita siyo makovu, lakini ni majibu. Na kwa maisha yako ya baadaye yanabadilika kama jibu. Na ikiwa hauamini katika hili, utaanza kuwa na wasiwasi kama wasioamini. Na hivi karibuni nilikuwa na habari. Wakati nilifanya huduma mwanzoni, kulikuwa na watu ambao walikuwa wakifanya harakati za uinjilisti kukusanyika. Lakini mara moja walikuwa wamesimama katika chaguo la kuchagua ambayo ilikuwa kati ya faida au hasara kwa Injili. Lakini walichagua upotezaji wa Injili na walizuia harakati za Injili. Na ni kweli kwamba sikufurahia Injili kama ninavyofanya hivi sasa. Ninakubali na ninakubali kwa mfano wangu, lakini bado ninawaomba wafuate Injili. Hata hivyo, wanachagua vitu vya kimwili na walinipa shida. Na hapo ndipo nilipokuja Kenya kwa mara ya kwanza. Na hivi karibuni nilisikia kwamba watu hawa wawili walikufa. Na katika maisha halisi walifanya chaguo nzuri na waliishi maisha yenye mafanikio. Na mtu yeyote anaweza kufa na anahitaji kufa angalau mara moja, lakini hivi karibuni wote hufa kwa ajali. Mungu alituumba kuzaliwa na umri sio jambo. Basi ikiwa hiyo ni kweli, basi mtu lazima aishi moyoni mwao. Sio tu kwa maneno yetu, lakini mioyoni mwetu. Kristo lazima awe kitovu na neno lazima liwe katikati. Lakini watu hawa na maamuzi yao na maungamo yao ni tofauti. Na mambo wanayojifunza na mambo wanayoyafanya kazi ni kazi ya shetani tu. Lakini kazi yao kuu ni kupeleka injili hii tu. Sio tu kusema kushiriki injili hii kwa maneno, lakini uongo wao unatumia kupeleka injili hii. Na kama vile maandiko, hawajivunii juu ya kile walichokifanya. Na yule mwingine ambaye alikiri kwamba Mungu amenichagua na kunitumia kama mwinjilisti kwa neema ya Mungu, na kwa hilo kuna jambo moja ambalo lazima ufanye. Fanya mkusanyiko wa kupumua ambao unajifufua. Kile ambacho kinafurahia Mungu kuwa pamoja nami. Kwamba Mungu wa Utatu anafanya kazi kupitia neno, sala na uinjilisti. Na ikiwa hiyo ndiyo yote, unaweza kuanza kuuliza mpango wa Mungu kwa ratiba yako. Unakutana na mipango yako, na kwa sababu hawajui Injili wanateseka. Na ingawa wanasema wako sawa, lakini bado wanateseka. Na wanasema kuwa wana shida nyingi, lakini wote wanadanganywa na shida bandia. Na kwao Unakiri na kutangaza juu ya Kristo ambaye ameniokoa, na kutokuwa na ada ya shule sio shida, lakini lazima ubadilishe harakati hali yako kutoka kwa mtoto wa shetani hadi mtoto wa Mungu. Na nasema ninamwamini Kristo, lakini kwa nini nina ugonjwa? Ingawa ninasema ninamwamini Kristo, lakini kwa nini nina ugonjwa? Ni kurejesha siri ya maombi ili kumrejesha Kristo tu. Na ni kuinua batiza ya Kristo ili Kristo aweze kuwa Bwana. Na watu hawa wawe shahidi wa kuokoa shamba lao. Na usiku unapanga na kuangalia nyuma katika siku zako na kuchunguza matatizo yako hadi upate mpango kamili wa Mungu. Na huo ndio utambulisho wako ambao ni mlinzi. Na hii ndiyo sababu kwa nini Kristo lazima awe katikati. Wacha tuombe. Mungu mpendwa, sisi kuliko wewe na alama yetu yote mbaya, mzizi na hata asili igeuke kuwa chapa, mzizi na asili la Kristo pekee. Na ikiwa tunashikilia Kristo tu, tupate mpango kamili wa Mungu na tuwe na wakati tofauti wa kuzingatia Kristo, ili Kristo awe Bwana wetu, na tutambue haraka kwamba kila mtu katika dunia hii hawezi kutusaidia. Na tunapomtazama Kristo pekee yake, tupokee baraka za kiti cha enzi. Na kupitia nguvu inayotoka kwenye kiti cha enzi, tuweze kujiponya wenyewe, familia yetu na kuponya shamba letu. Na tuweze kukutana na wanafunzi ambaye anashikilia Kristo pekee ili tuweze kuweka mfumo wa uinjilisti pekee shambani. Kipaumbele changu na maisha yangu yawe katikati ya Kristo, ufalme wa Mungu na kujazwa kwa Roho Mtakatifu, ili tuweze kusimama kama washahidi wa Kristo katika.